Kwa majina anaitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Moshi Sokoro, ambaye ni kamanda wa polisi kikosi cha wanamaji Tanzania. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma kazi ambazo kikosi cha polisi wanamaji hususan Dar es Salaam zimeweza kuzifanya za operation ya kuzuia na kutanzua uhalifu. Tumefanya operation nyingi, lakini ambazo zimezaa matunda ni operation iliyofanyika tarehe 13 Disemba 2024 kwa kushirikiana wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kitengo cha forodha. Tulifanya operation kwa kutumia boti ya polisi na tulifanikiwa kukamata manahodha wanne. Manahodha wanne wakiwa na kila nahodha na boti yake au jahazi lake, lilikuwa kila jahazi limebeba mafuta ya kupikia aina mbalimbali. Walikamatwa majira ya saa 8 usiku maeneo ya Kunduchi. Majahazi yao yalikuwa yakitokea bandari bubu za Zanzibar, na mzigo huo baada ya mahojiano hakuwa na nyaraka zozote kuthibitisha kwamba wamefuata taratibu za forodha, ndipo walipokamatwa na kufikishwa kituoni. Jahazi la kwanza ni MV Dua Njema, hili lina usajili wa namba Z 5410. Hili lilikuwa limebeba dumu 1200 yenye ujazo wa lita 20 kila moja, mafuta aina ya Food Funnel. Jahazi la pili ni MV Huda lenye namba za usajili Z 2957 likiwa na madumu 1000 ya lita 20 kila moja, aina ya Food Funnel pia. Jahazi la tatu ni MV Najaha lenye usajili namba Z 2596 likiwa na dumu 1162 aina ya Premier. Na jahazi la nne ni MV Nawe Ndiye lenye usajili namba Z 1054, ili lilikuwa na dumu 2293 aina ya Royal. Kwa hiyo mafuta yote haya ambayo yalikamatwa yalikuwa jumla ni 5655. Majahazi kutoka hapo nje mtaona yako hapo nje, mzigo tayari umeshakabidhiwa kwa wenzetu wa ushuru na forodha kwa ajili ya taratibu za kiforodha. Kama hiyo haitoshi, tuendelee na operesheni zetu, na mnamo tarehe 21 mwezi wa 12 2024 majira ya saa 9 mchana askari wetu wa polisi wanamaji waliendelea na doria katika maeneo ya fukwe zetu, hususan katika kivuko cha feri Kigamboni na Kigamboni Feri. Kumekuwa na tabia ya watu ambao wanatafuta kipato kwa njia isiyo rasmi, wanavusha abiria kwa kutumia boti ndogo ndogo ambazo sio rasmi na hazijasajiliwa. Kwanza hazina vifaa hata vya kujiokolea pindi ajali itakapotokea, lakini pia hazijathibitishwa na mamlaka inayosimamia vyombo vya majini ambayo ni TASAC. Kwa hiyo havina ubora. Kwa hiyo wanakubeba mle watu ni kubeba katika njia hatarishi. Ni rahisi sana kusababisha vifo, na wale pia hawana utaalamu wote ambao wamesomea kufanya kazi ya kuvusha. Kwa hiyo tuliweza kukamata boti 4 maeneo hayo zikibeba abiria bila utaratibu, boti 5 samani, pamoja na manahodha wake. Boti ya kwanza ni MV Neema, hii ilikuwa na usajili DSL 412. Nyingine ni MV Royal yenye namba za usajili DSL 967 pamoja na boti nyingine tatu. Hizi hata hazina usajili wowote. Katika mwendelezo wa doria hizo, tarehe 22 tulipoona hili ni tatizo, pia tuliendelea na doria katika maeneo hayo ya feri na kufanikiwa tena kukamata boti 4. Hizi pia hazina usajili wowote. Boti hizo pia zimeshafikishwa TASAC kwa ajili ya taratibu za kulipa faini, na wakishindwa watafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi napenda kutoa onyo kwa manahodha wasio waadilifu kwa kuwataka wazingatie taratibu zote za usalama majini ili kuepusha ajali zisizo rasmi. Pia wafanyabiashara wote wanaotumia bahari kwa kubeba mizigo kufuata sheria za forodha kabla ya kusafirisha mzigo. Kwa kuna dokumenti ambazo ni halali ambazo kwamba huyu mtu amelipa ushuru au ataenda kulipa ushuru katika sehemu sahihi. Kwa hiyo kwa wale ambao wataendelea na tabia hii, jeshi la polisi kikosi cha wanamaji halitasita kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria kwa wote wanaojihusisha na uhalifu katika maji yetu, katika maziwa na katika bahari pia. Jeshi la polisi linatoa wito pia kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano katika kuzuia vitendo vya kihalifu, ikiwemo kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu au viashiria vinavyoonyesha kutendeka kwa uhalifu ili kuzuia kabla haujatokea. Pia jeshi la polisi kikosi cha wanamaji linapongeza wananchi wote wanaochukia uhalifu na ambao wamekuwa wakitoa ushirikiano katika kufichua uhalifu na wahalifu kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Mafanikio haya hayawezi kusimama kwa jeshi la polisi peke yake au kwa taasisi ya serikali bila kuwashirikisha wananchi. Taarifa hizi wao ndio wanaojua mambo mengi, wamekuwa ni msaada kwetu, bado tunazidi kuwaomba watupe msaada wote ili kwa pamoja tuweze kuzuia uhalifu. Ndugu wanahabari, nichukue fursa hii pia, nafikiri wote tunakumbuka kesho ni mwaka mpya, tarehe 1 ni sherehe. Kila mtu anatamani kusherekea kwamba ameumaliza mwaka. Kwa hiyo naamini kwamba watu wengi kesho watakwenda katika fukwe zetu za bahari kupunga upepo, kubadilisha mazingira wakiwa na familia zao. Kwa Christmas tunamshukuru Mungu, na Mungu pia ameweka watu. Kwa upande wenzetu wa kanda maalum ya Dar es Salaam pamoja na Kinondoni, Ilala na Kigamboni, wao wamefanya ulinzi mkubwa sana katika bichi zote. Kwa hiyo sisi upande wa polisi marini tulikuwa na boti mbili, upande wa kusini na kaskazini. Kwa hiyo askari waliokuwa doria upande wa nchi kavu katika fukwe ambao ni wakanda walikuwa na mawasiliano na askari wana marini ambao wako katika boti. Kwa hiyo utaratibu huo huo ndio tunatarajia kuutumia kesho. Kwa hiyo kutakuwa na usalama katika fukwe, wenzetu wa kanda wamejipanga kwa kushirikiana na vikosi vingine, lakini pia na wataalamu wa majini, na sisi tutakuwa na boti kama tulivyopata. Na kwa tukio la Christmas hakuna tukio la mtu kufa maji au uhalifu mkubwa ambao umejitokeza. Kwa hiyo tunaamini hata kesho itakuwa ni shwari, mbinu tutakazotumia ni hizo na kuzidi pia. Cha kwanza kabisa ni waombe, kabla ya kuondoka katika majumba yao, wahakikishe nyumba ziko salama. Maana unaweza kuta mtaa mzima wote mmeenda kusherehekea, mmeondoka. Sasa hata mhalifu akija kula anafanya anachokifanya, hatimaye mkirudi hamna furaha tena, ni kilio. Tuone namna ya kuacha usalama katika nyumba zetu. Lakini la pili, kumekuwa na tabia ya watoto wadogo. Watoto wadogo miaka 4 5, anapewa mtoto mwingine, mimi naita ni mtoto, ana miaka 10 15, kwamba waende beach. Hawa bado wote ni watoto, wana akili za kitoto, kwamba nenda na kaka yako, nenda na dada yako. Kwa hiyo mwisho wa siku wale watoto akienda wengine wanaogelea, yeye hana ujuzi wote wa kuogelea, naye anaenda kwenye maji, matokeo yake anazama na kupoteza maisha. Niombe, nitoe rai kwa wananchi wote kama tunahitaji watoto wetu waende beach, basi tuambatane nao. Lakini pia niwaombe wote wanaenda kwenye beach, tujitahidi kwenda kwenye beach ambazo ni rasmi, ambazo pale kuna uongozi, kuna ulinzi, kuna wazamiaji ambao na beach boys ambao wanawafundisha hata watu kuogelea, wanawasimamia wakati wakiogelea, kwa sababu walio wengi wanapenda, wananchi wengi wanaenda beach kuogelea, lakini hawana ujuzi wowote wa kuogelea. Kwa hiyo zipo bandari, zipo beach ambazo sio rasmi, kwanza ni hatarishi, wahalifu nao wanakwenda maeneo hayo, na pindi anapopata mazingira ya fursa, basi anaitumia kufanya uhalifu wowote kwa njia atakayoiona yeye inamfaa. Wakati mwingine imekuwepo tabia hata mabinti wanafanyiwa ukatili wa kijinsia. Mtu anajifanya anamsaidia kwenda kuogelea, wanampeleka maji marefu, matokeo yake akifika huko anamfanyia ukatili wa kingono, kwamba atamwachia kama hatatekeleza hilo. Kwa hiyo nitoe wito na onyo kwa wananchi, tuende katika bichi zilizo rasmi, na ikifika saa 12 ni vyema tukaanza kurudi, kwa sababu usiku maeneo mengine ni si salama sana, hasa katika bichi ambazo sio rasmi. Kuna vipori, vichaka vya hapa na pale. Kwa hiyo tuangalie maisha yetu kwanza kabla ya jambo lingine.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.